Vodacom, kazi ni kwako.
Aliyekuwa kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Harry Kitilya, Sioi Solomoni na aliyekuwa afisa mwandamizi benki ya Stanibic tawi la Tanzania, mshindi pia wa taji la Miss Tanzania mwaka 96 Shose Sinare wamefika Mahakama Kuu leo Mei 6 ili kusikiliza rufaa iliyofunguliwa na upande wa Jamhuri ya kufutiwa shtaka namba 8 la utakatishaji fedha. Rufani hiyo ilitolewa maamuzi leo ambapo Mahakama Kuu imefuta pingamizi hilo kutokana na kuwa na dosari, hivyo kesi ya msingi inarudi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuendelea pale ambapo ilikuwa imeishia, na upande wa Jamhuri wanaweza kuandaa tena shauri na kufungua tena mahakamani.
Jaji anasema mahakama ya Kisutu haijatufungia mlango kufanya marekebisho ya hati yetu ya mashtaka ambayo ilidaiwa kwamba ina dosari. Kwa hivyo tutumie hiyo fursa kwanza kabla hatujaomba rufaa kuja mahakama kuu. Tukibadilisha hati ya mashtaka na kurudisha kosa hilo la utakatishaji fedha, itakuwa inafuta ile dhamana, kwa sababu hati ya mashtaka ikibadilika na sasa wanalo shtaka ambalo halidhaminiki, watarudi.
Na kwamba kilichobakia ni kufuata yale maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Jaji. Kutokana na hali hiyo, kutokana na maelekezo yaliyotolewa, ni kwamba rufaa ya upande wa Jamhuri imefutwa, na kwa hali hiyo shauri linatakiwa lirudi kwenye mahakama ya hakimu mkazi kuendelea pale lilipokuwa limeishia. Na kama upande wa Jamhuri watakuwa na maombi mengine, wanastahili wayafanye kule kwenye mahakama inayohusika. Kulingana na jinsi ilivyo utaratibu wa kisheria ulivyo, ni kwamba maombi haya yanaweza yakafanyika wakati wowote ambao Jamhuri itaona kwamba inafaa, kama bado wana interest ya kupursue hiyo count ya money laundering.